Leo zimepigwa mechi nyingi kwelikweli katika ligi mbalimbali duniani, tukianzia huko Uingereza katika English Premier League. Kama unavyojua, weekend is for EPL. Kulikuwa na michezo mingi, kulikuwa na michezo mitano katika ligi kuu ya nchini Uingereza EPL, ambapo Manchester City walimkaribisha Crystal Palace. Hii ilikuwa bunge moja la mechi. Hii mechi bana, Crystal Palace walitangulia kupata ushindi. Dakika ya 8 ya mchezo, Eberechi Eze anaitanguliza Crystal Palace kwa kuandika goli la kwanza. Dakika 21 ya mchezo, Chris Richards anaandika goli la pili kwa Crystal Palace. Bana, Manchester City wamefanya bonge moja la comeback. Dakika 38 ya mchezo, De Bruyne anaandika goli la kwanza kwa klabu ya Manchester City. Dakika ya 36 Marmoush anaweka goli la pili kwa Manchester City. Dakika 47 ya mchezo, Kovacic anaweka goli la tatu kwa upande wa Manchester City. Dakika 56 Msiate anaweka goli la nne kwa Manchester City. Dakika 79 ya mchezo, Nico O'Reilly anaweka goli la tano kwa Manchester City. Full time Manchester City 5 Crystal Palace 2. Brighton walikipiga versus Leicester City, mechi ilimalizika kwa sare ya goli 2-2. Nottingham Forest walimkaribisha Everton. Everton walifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Nottingham Forest. Southampton walikipiga na Aston Villa. Aston Villa waliibuka na ushindi wa goli 3-0. Arsenal versus Brentford, mechi ilimalizika kwa sare ya goli 1-1. Arsenal wanazidi kuwapa gap kubwa sana Liverpool katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Uingereza. Ukiangalia sasa hivi Liverpool bado inashikilia nafasi ya kwanza ikiwa na alama 73 katika michezo 31. Arsenal wako nafasi ya pili wakiwa na alama 63 katika michezo 32. Gap ni kubwa sana sana. Nottingham Forest iko nafasi ya tatu na alama 57. Manchester City iko nafasi ya nne na alama 55. Aston Villa iko nafasi ya tano ikiwa na alama 54. Nafasi ya sita iko Chelsea ikiwa na alama 53 katika michezo 31 iliyocheza mpaka sasa. Mkiani bado iko Southampton ambayo ina alama 10 katika michezo 32. Huko Spain katika La Liga Santander ilipigwa michezo minne ya moto kwelikweli. Real Sociedad wakimkaribisha Mallorca. Mallorca alifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Getafe versus Las Palmas. Las Palmas waliibuka na ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Getafe. Celta Vigo versus Espanyol. Espanyol waliibuka na ushindi wa goli 2-0 huku Leganes wakimkaribisha FC Barcelona. Barcelona waliibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Leganes. German Bundesliga nako kulikuwa na michezo mingi kweli kweli, michezo sita ya moto imepigwa. Leverkusen versus Union Berlin, mechi ilimalizika kwa sare bila kufungana. Bochum wakimkaribisha Augsburg. Augsburg waliibuka na ushindi wa goli 2-1. Mönchengladbach versus Freiburg. Freiburg waliibuka na ushindi wa goli 2-1. Hoffenheim dhidi ya Mainz. Hoffenheim waliibuka na ushindi wa goli 2-0. Holstein Kiel dhidi ya St. Pauli. St. Pauli waliibuka na ushindi wa goli 2-1 huku Bayern Munich wakikipiga na Borussia Dortmund. Ilikuwa ni bonge moja la mechi. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zilimalizika kwa sare ya bila kufungana. Kipindi cha pili kimeanza na moto kwelikweli, Borussia Dortmund wakitangulia kupata goli la kwanza kupitia mchezaji Maximilian Beier katika dakika 48 ya mchezo, goli ambalo limekuja kusawazishwa kwa upande wa Bayern Munich katika dakika 65 ya mchezo kupitia mchezaji Rafael Guerreiro akipokea assist yake Thomas Muller. Dakika 75 ya mchezo Borussia Dortmund wanasawazisha goli hilo kupitia mchezaji Waldemar Anton. Bayern Munich 2 Borussia Dortmund 2. Matokeo haya yanaendelea kuifanya Bayern Munich inasalia katika kilele cha ligi kuu ya nchini German wakiwa na alama 69 katika michezo 29 waliocheza, huku nafasi ya pili ikishikiliwa na Leverkusen ambao wana alama 63, tofauti ya pointi 6 dhidi ya Bayern Munich. Nafasi ya tatu iko Frankfurt ikiwa na alama 48 katika michezo 28 waliocheza mpaka sasa. RB Leipzig inashikilia nafasi ya nne ikiwa na alama 48. Nafasi ya tano iko Mainz ambayo ina alama 46. Mkiani iko Holstein Kiel ikiwa na alama 18 katika michezo 29 waliocheza mpaka sasa. Huo ndio msimamo wa ligi kuu ya German Bundesliga. Huko Italia Serie A kulikuwa na michezo mitatu ya moto kwelikweli. Venezia walimkaribisha Monza. Venezia waliibuka na ushindi wa goli 1-0.
Inter Milan dhidi ya Cagliari, Inter Milan walibuka na ushindi wa goli 3-1. Juventus versus Lecce, Juventus walibuka na ushindi wa goli 2-1. Huko France Ligue 1 kulikuwa na michezo mitatu, AS Monaco versus Marseille, AS Monaco walibuka na ushindi wa goli 3-0. Toulouse dhidi ya Lille, Lille walibuka na ushindi wa goli 2-1. Strasbourg dhidi ya Nice, mechi ilimalizika kwa sare ya goli 2-2. Hizo ndizo mechi ambazo zimepigwa katika ligi mbalimbali duniani. Ni mchezo gani ambao umekufurahisha zaidi katika mechi za leo? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.